Wanawake wana vyama vyao kama vile sisi tulivyo WAWATA katika Tanzania na nchi mbalimbali wanavyo vyama vya wanawake. Yaani kwa kifupi ile mtu anaweza tu kusema WAWATA nchi nyingine. Unaona? Sasa kuna muungano wa vyama vya wanawake duniani unaitwa World Union of Women Companies, huko Women Organizations, World Union. Kwa hiyo kwa kifupi huko. Sasa huko hiyo na yenyewe ina utaratibu wake. Utaratibu wake kuna rais ambaye anakuwa ni wa dunia. Lakini wakati huo huo kuna mabara, tunajua tuna mabara katika dunia. Sasa bara la Afrika na lenyewe linahesabiwa kama ni kama mkoa, region fulani. Kwa hiyo bara la Afrika lazima liwe na kiongozi. Yule kiongozi katika bara la Afrika ambaye atasimamia vyama vyote vya bara la Afrika barani Afrika anaitwa makamu wa rais, Deputy President Africa Region. Kwa hiyo Mama Evelyn amechaguliwa huko. Kulikuwa na mkutano mkuu wa huko General Assembly ambao umefanyika katika mji wa Asizi kule kwa Mtakatifu Francisco wa Asizi. Kwa hiyo kwenye ule mji sasa kulikuwa na uchaguzi. Uchaguzi umefanyika, Mama Evelyn amechaguliwa kuwa Deputy President Africa Region. Kwa hiyo ni furaha iliyoje kwamba mwenyekiti wetu wa taifa ameonekana, ameng'ara, mpaka huko wamemchagua kuwa Deputy President. Kwa hiyo ni furaha, tunafurahi sana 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 kuliko maelezo. Tunafurahi na tunaendelea kumpongeza aweze kuifanya kazi yake kwa weledi na uadilifu kama kawaida yake. Ni mchapakazi, hatuna shaka naye katika hilo. Tunaamini kabisa ataweza na anaendelea kuweza katika kila jukumu alilonalo. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu Tanzania tumeng'ara. Na katika uhalisia wa dunia ni Tanzania, lazima tukubaliane kwamba Tanzania tumeng'ara. Kwa hiyo kila mtu afurahi kwamba Tanzania imejulikana dunia nzima. Maana wale wanaochagua sio wa Afrika peke yake, ni dunia nzima. Kwa hiyo ina maana Tanzania sisi yani hata sijui nisemeje. Yani tumejulikana. Kwa hiyo na UWAKA nao wafurahi kwa sababu Tanzania tumeng'ara. Kwa hiyo kila mtu afurahi. Tunaamini hata mababa walioko kule Italy ambao wameenda kwenye mkutano wao, mababa askofu watakuwa walishapata taarifa, na tunaamini kwamba wamefurahi sana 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 kwa sababu ni taifa letu la Tanzania limeng'ara kupitia Mama Evelyn Ntenga. Asante.